Awali ambapo tutaendelea kuzipokea sadaka za wanasiasa na wala hatutazikataa. Ndio kauli yake naibu mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK, ambaye pia ndiye askofu mkuu wa makanisa ya PEFA humu nchini, Daktari John Okinda. Askofu huyo ambaye amezungumza leo katika kaunti ya Mombasa amesema kuwa makanisa yote 6,000 ya PEFA humu nchini yataendelea kupokea sadaka kutoka kwa wanasiasa na kwamba fedha hizo zitaelekezwa katika maswala ya kikanisa, huku kauli yake ikionekana kukinzana na ile ya maaskofu kutoka kanisa la Kianglikana na lile la Katoliki. Arnold Adidi na mengi zaidi.
Hatuna kipimometa ambayo inaweza kupima zako zimetoka wapi na zangu zimetoka wapi. Hayo mengine tunaachia Mungu ambao atahukumu kila moja. Tusichukue hukumu zaidi.
Siku chache tu baada ya maaskofu kutoka kanisa la Kianglikana na lile la Katoliki kuagiza kurejeshwa kwa mamilioni ya fedha zilizotolewa na wanasiasa makanisani humo, suala hilo sasa linaonekana kuwagawanya maaskofu, huku kukiibuka mrengo wenye maoni tofauti kuhusu hatua ya viongozi wa kisiasa kutoa mamilioni ya pesa makanisani.
Sisi kama ushirika wa PEFA bado hatuna mbinu ya kukagua ni gani inakubalika na ni gani inakataliwa.
Leo hii Daktari John Okinda, ambaye ndiye askofu mkuu wa makanisa ya PEFA nchini na pia naibu mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK, amesema haoni sababu ya kukataa sadaka kutoka kwa wanasiasa, huku akiagiza makanisa yote 6,000 ya PEFA humu nchini kuendelea kupokea fedha hizo.
Sisi kama PEFA haturudishi sadaka kwa sababu hatuwezi kujua hizi sadaka zimetoka wapi unless tuwe na mikakati ya kuziangalia. Tunashukuru wote, ila tunasema sadaka ikitolewa isitangazwe, itolewe kama sadaka, na ikitolewa sisi kama PEFA tutaziweka katika kazi ya Mungu.
Kadhalika, askofu huyo ambaye alikuwa akizungumza kwenye kanisa la PEFA kule Mtwapa katika kaunti ya Mombasa ametetea utendakazi wa sadaka zinazotolewa makanisani, akisema kuwa pesa hizo hutumiwa kwa kazi ya kikanisa pekee na wala sio manufaa ya kibinafsi. Pia maaskofu hao wamepinga juhudi zozote za kuyataka makanisa kulipa ushuru kwa serikali.
Biashara zote ni sawa mbele ya sheria, hakuna biashara ambao ni ya kanisa na ya mtu raia, biashara zote. Lakini ushuru kwa sadaka na kwa fungu la kumi na pesa za ujenzi, hizo zimekuja kwa makusudi maalum, isije katoshwa ushuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule ametoa hiyo sadaka tayari, kama ni mfanyikazi ashalipa ushuru.
Nadhani kama Wakenya wanapinga kila kitu, na ni kwamba tu kuna mambo fulani tu ambao labda wanatofautiana, lakini si kwamba wanapinga, na ningeomba tu kwamba serikali ikapate kuangalia hilo jambo.
Maaskofu hao pia wamelizungumzia swala la uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, huku wakimtaka Rais William Ruto kuhakikisha kuwa mchakato huo unaharakishwa.
Wale ambao ni wapiga kura wasiweze kuwa wasikose haki yao ya kupiga kura kwa sababu hakuna taasisi ya kusimamia kura. Kwa hivyo tunaomba serikali ya rais wetu Ruto iharakishe kuhakikisha kwamba IEBC imeundwa upya.
Arnold Adidi, TV47.